Vichuguu ambavyo ustaarabu wa kale wa Zapoteki uliamini kuwa mlango wa kuzimu vimepatikana vikipenya ndani kabisa ya dunia chini ya kanisa la karne nyingi Mitla, inayomaanisha mahali pa wafu. Lilikuwa jiji la kusini Mexico linalojulikana kwa uhusiano wake wa Pitao Bezelao, mungu wa kifo wa Zapoteki. Lakini Wahispania walifika katika karne ya 16 na kuharibu jiji hilo na kujenga kanisa kwenye magofu ya hekalu lake muhimu zaidi. Kasisi mmoja baadaye aliandika kwamba mlango wa nyuma wa kuzimu ulikuwa chini ya jiji, mapango makubwa yanayoaminika kuwa lango la ulimwengu wa chini wa Zapotec. Lakini zilizungushiwa ukuta, alisema, na baadaye uchimbaji haukuweza kupata chochote kinacholingana na ukubwa wa maelezo yake hadi sasa. Kwa kutumia mbinu zisizo za uvamizi, wanaakiolojia hivi majuzi walifunua mfululizo wa vyumba na vichuguu chini ya jiji. Seti tano tofauti za magofu zilichunguzwa: kikundi cha kanisa, kikundi cha aroyo, kikundi cha adobe, kikundi cha kusini na kikundi cha nguzo. Marco Vigato, mwanzilishi wa mradi wa ARX ambao unaongoza utafiti huo, alisema baadhi ya vichuguu na nyumba vinaenea kwa kina kirefu zaidi ya mita 15. Kwa upande wa kundi la kusini wana urefu wa hadi mita 30. Hii ni umbali ambao vyombo vinaweza kupenya. Chumba kimoja chini ya kanisa la San Pablo Apostol kina urefu wa takriban mita 15 na upana wa mita 10. Inawezekana kwamba vichuguu hasa vilivyo chini ya kundi la kanisa vinaenea zaidi kaskazini, mashariki na kusini. Inawezekana wanaungana na hitilafu zingine za kijiofizikia zilizotambuliwa chini ya vikundi vingine. Ikiwa hivi ni vichuguu vya hadithi, wafalme wa Zapotec wanaweza kulala ndani. Francisco de Burgoa, kuhani aliyetajwa hapo juu, anachora picha ya chumba cha kuzikia cha kifalme katika maandishi yake ya 1674 Geographica Descriptio. Anasema wafalme hao wanazikwa wakiwa wamevalia mavazi yao mazuri, wakiwa na manyota, vito, mikufu ya dhahabu na vito vya thamani. Miili yao wakati huo huo inashikilia ngao katika mkono wa kushoto na mkuki katika mkono wa kulia kama walivyoitumia katika vita. Mapango mengine mawili anayoeleza yana kanisa na chumba cha kuzikia kwa makuhani wakuu wa Zapotec mtawalia. Chumba cha mwisho anasema kinaongoza kwenye chumba cheusi na cha kutisha ambacho alitupa miili ya wahasiriwa wa mabwana wakuu na machifu walioanguka vitani. Wazapotec waliamini kwamba mapango na maabara ya chini ya ardhi chini ya Mitla ni mlango wa kuzimu au liobaa. Kwa sababu hii, Mitla ilikuwa kitovu cha ibada ya Pitao Bezelao, mungu wa kifo cha Zapotec na ulimwengu wa chini, na kwa karne nyingi ilikuwa makaburi ya wafalme na makuhani wakuu wa Zapotec. Si kwa bahati kwamba kulikuwa na utupu chini ya madhabahu ya kanisa. Bwana Vigato alisema kanisa lilijengwa kimakusudi juu ya hekalu muhimu la Zapotec huko Mitla. Ilikuwa njia ya kubadilisha tovuti ya kidini iliyokuwepo hapo awali na kuashiria ushahidi wa imani mpya. Njia ya kwanza hutumia mawimbi ya rada kuiga uso wa chini ya ardhi, wakati ya pili inatambua miundo iliyozikwa kwa kupima mtiririko wa umeme kupitia ardhi. Badala ya umeme, njia ya mwisho hupima kasi ambayo mawimbi ya seismic hutembea ardhini. Bwana Vigato alisema mapango ya asili katika eneo la Mitla yamekaliwa na kubadilishwa kiasi na wanadamu kwa maelfu ya miaka. Ushahidi wa awali wa ufugaji wa mazao katika eneo la Mitla ulianza karibu miaka 10,000. Hakuna dalili kwa sasa kuhusu umri unawezekana wa vichuguu chini ya kanisa.
Au vikundi vingine vya miundo huko Milta. Huenda ziliundwa na Wazapotec au wanaweza kuwa wakubwa zaidi. Aliongeza kwa kusema, matokeo kutoka kwa uchunguzi wa kijiofizikia yatalazimika kuthibitishwa na mbinu za kiakiolojia. Hii inaweza kubainisha asili ya mashimo yaliyotambuliwa chini ya tovuti na kama yana vizalia vyovyote vya umuhimu wa kiakiolojia. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.